Kwa wale mnaofahamu Selous Marathon, tumeigawa katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni town race ambao wanakimbia kilomita 21, 10 na 5. And good news ni kwamba next year tutakuwa na full marathon kilomita 42. Kwa sisi tuliamini kwenye kujenga taratibu, mna learn as you move on. Kwa next year it will be a full marathon. Kwa hiyo tunatumia stage hii pia ku announce kwamba next year we are going to have 42 kilometers run. Most people were saying, "Oh, you're not a marathon because marathon is 42 kilometers." So he said, "Okay, we can't be changing names." Yeah. Tunakuwa na jina ambalo liko ambitious, liko forward looking. Yeah. Lakini pia tuna trail run. Trail run tumeipa two major objectives. Ya kwanza ni environmental protection, kwa sababu mlima Uluguru ni mzuri, lakini ili uendelee kuwa mzuri lazima tulinde mazingira yake, tupande miti, tusensitize jamii. Kwa ndio maana ile tunashirikiana sana na wanavijiji wa ule mlima. Kwa mfano, wote tutakao kimbia trail run mtakuwa saved na wanakijiji wa kule juu. Ngoma za trail run zinapigwa na wale wanakijiji wa kule juu. Upandaji wa miti utasimamiwa na wale wanakijiji wa kule juu. Kwa hiyo lengo letu ni kuwa engage na kupromote cultural tourism as well again, kwa sababu Tanzania is so rich with cultural tourism, lakini haipewi significant position. We feel Selous Marathon need to do that. Lakini pia kingine ambacho ninge highlight today ni kwamba next year we hope SGR will be done. So you could imagine traveling to Morogoro without driving. So next year we hope we're going to have 5,000 people in Morogoro. This year we had to put a bit of brakes kwa sababu ya what happened. Kwa logistics and other issues have never been very easy. Lakini humans, we are able to solve whatever comes on our face. Yeah? So we are happy kwamba we've been able to evolve, overcome the challenge, na sasa hivi tutakuwa tuna race Saturday. So Jumamosi kitu kingine tutachokifanya ni nini? Tunategemea tuwe tuna race, lakini pia tutapanda miti kwa sababu definitely we need to plant trees, we need to protect environment. Lakini pia watu wengi wanaulizia kwa babu, who is babu, whatever. Mlima Uluguru una nyumba moja ambayo inaitwa Morningside, sasa hivi inakuwa managed na SUA. Ile nyumba imejengwa mwaka 1911 na Mjerumani ambaye yeye alikuwa amelenga kuweka holiday home kule juu. Kwa hiyo watu watakaopanda ule mlima wataweza kula berries kwenye miti toka kwenye mti kabisa. Maji yenu mengi hatutawapa ya chupa kwa sababu ni God given. Mnakunywa spring water, tumezitap kwenye bamboo, right? Mtaenda kwenye Choma waterfall. So you guys, you never have a rainwater area, you can decide to swim. Na trail run tunavyoiposition sisi ni kwamba it's not a competitive race. There's no winner on trail. Kwa sababu definitely elevation yake ni kubwa, 884 this year, na ni 17.3 kilometers. Kwa hiyo it's a fun. We want you guys to take your time to enjoy the environment. We wait for you guys up to 4 o'clock in the afternoon. You take your time. You're not racing. You're enjoying the environment. That's our essence. We want you to get the good pictures. And by the way, kwenye trail, we'll have 6 photographers on trail. So, and then a surprise from Babu, ingawa ameniambia nisiwaambie zawadi yenyewe. He will give you a gift, but he hasn't, he told me nisiwaambie. So I can just give you a hint kwamba everyone who will go to Babu's Point, he have something to go home with apart from a medal.